Haya, swala ya safari hii Sheikh. Swala ya safari ikoje katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu? Unaposafiri kilomita ngapi mtu aanze kuswali swala ya safari, ama anapofika au wakati tayari umeingia wa swala na gari ndio inawashwa hapa, yuko hapa hapa, wakati umetimia wa swala na yeye ndio msafiri, swala yake ya safari ikoje mtu huyu?
Alhamdulillah. Sheikh Abdurrahmani, kwanza mtu Muislamu haifai kuanza kupunguza sala wakati yeye yuko nyumbani hapa. Mimi leo niko hapa Hikma, itakwenda Morogoro, eti naanze mimi na vijana wangu tunafunga hapa, tunaanza hapa tusali dhuhuri mbili na asri mbili. Hiyo haifai, ni sheria imekataza kabisa. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anaondoka Madina kuacha mji hapa anaanza kupunguza sala, lakini yuko ndani ya mji alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapunguzi sala. Sasa mtu safari kama kupunguza, lazima mtu aache mji. Yuko sehemu ya kusubiri ndege, tayari hiyo ishaacha nchi, ishatoka katika nchi kwa mujibu wa uhamiaji, hawezi kurudi. Maana mtu ushapata boarding bus tayari safari yake ni 95% ni hakika. Tena uhamiaji amekushangongea, maana hawa hakugongei au mpaka jua ndege ni shafika. Mtu aina hii tayari yeye ashatoka nchi, anasubiri ndege, anaingia sehemu ya ndege, sehemu ya sala kule, anasala, atapunguza sala, yani tayari ishamacha mji nyuma yake. Na vile vile mtu anasafiri na gari haifai kupunguza sala bado yuko mji, ndani ya mji haifai mpaka amaache mji. Hii ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii iko wazi. Swali ya pili, ataanza mtu kupunguza sala kwa kilomita ngapi? Lazima Muislamu awajue. Jinsi nimesema mimi na elimu yangu ndogo, sijawahi kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mtu kama atasafiri maili kadha apunguze sala. Mimi sijaona, na ulama wanasema hakuna. Sasa ilikuwa sahaba wanasema Mtume alikuwa kila anasafiri maili 3 farsakh 8 alikuwa Mtume anapunguza, alikuwa kila anasafiri hivi. Yani wasahaba wameelewa tu, lakini Mtume hayatamka, hayasema kuanzia hapa punguzeni, hayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ulama hawa wamekhtalafiana, ulama hawa wamekhtalafiana. Nikutaka neno ni kidogo cha Abdurrahmani, neno safar maana yake nini? Safar kwanza neno Kiarabu na Kiswahili safari vile vile. Neno safar na neno safari Kiarabu maana yake nini kilugha? Sheikh Abdurrahman, neno safar maana yake yani mtu, yani mfano ongea mkono wangu hapa, mkono wangu uko chini hapa, mkono wangu umedhihiri hivi, ita safar.
Safari hiyo
Maana Mungu anasema wasubhi idha asfar, asubuhi wakati na imedhihiri. Imedhihiri maana yake nini? Imeonekana angani mweupe, jua tayari. Sio maana yake hivi, hata subhi alfajri kabla jua hajachomoza unaona nini? Mwanga alfajri, unaona hivi. Sasa hii mwanga hii imetoka nje, imedhihiri, imeonekana, imekuja juu, inaitwa safar. Sio maana vizuri hapa? Maana Mungu anasema wasubhi idha asfar, yani idha dhahar, idha dhahara wa'tala wartafa'a, imedhihiri, imekuwa juu. Na musafir bita musafiri katoka nje, kaacha mji wake, katoka nje. Sio umeelewa vizuri? Sasa wewe huwezi kupita msafiri mpaka utoke nje kwanza. Mimi natoka Dar es Salaam si hivi, maana niko Dar es Salaam sio msafiri bado. Shavuka Kibaha tena tayari shamasha
shasha mji wako tayari,
na mimi shadhihiri sasa. Kwa mujibu wa mji wangu nilikuwa ndani ya mji,
ushatoka sasa,
shatoka nje. Hii ni safari. Sio mtu awezi kupunguza sala mpaka atoke safari.
atoke kwenye eneo lake.
Kwa nini? Unasikia mimi na wewe sasa hivi twende Morogoro, si mimi na wewe hapa. Mipango kwenda Morogoro. Tumejiandaa gari, mlete kila kitu, mafuta gari tumeweka.
Lakini huenda safari itavunjika. Nasikia rafiki yako fulani kafariki au anaumwa hospitali, utavunja, utakimbia kule. Sasa safari sio uhakika mpaka utoke mwache mji, utakuwa wewe musafir. Lakini arudie swali la pili, Mtume hajaweka kilomita maalum mtu kama amesafiri apunguze sala, hakuna. Lakini jumhur ulama, jumhur wanasema jobo wa ulama wengi asilimia 70 80 wanaona jumhur ulama mtu baada ya kusafiri kilomita 85 aanze kupunguza. Mimi nakubali kauli hii. Umetumia kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam maili 3, umepiga hesabu inakuja kama kilomita 80 85. Maana mtu kama mimi mfano kama naenda Bagamoyo Bagamoyo Dar es Salaam kilomita 65 kama sikosei. Bagamoyo Mlandizi 60 65 80 haifiki. Mimi sipunguzi sala. Lakini shavuka mimi Bagamoyo, shavuka mimi roof kule, naanza kupunguza sala. Kauli hii ni kauli jamhuri, mimi nakubali naye.
Muda. Mfano Jafari yuko Dar es Salaam lakini hayuko kwake, anaishi hoteli.
Muda
Punguza sala mpaka lini yeye?
hakuna muda maalum, bali ulama mukhtalafiana. Mwingine anasema siku 7, hadithi ya Abbas imekuja Mtume kaa siku moja siku 7 alikuwa anapunguza. Nimekuja wiki 2 15. Nimekuja hadithi Mtume yuko Khaibar siku 21 alikuwa anapunguza. Hakuna, yuko khilafu, mwingine 7, mwingine anasema 20, mwingine 15. Manake sababu ya ikhtilafu hii Mtume hajasema mtu aanze kupunguza kuanzia hii. Hajasema Mtume sallam mtu aanze kupunguza kwa siku hii. Hajasema Mtume sallam. Sasa kila mmoja sahaba anaelewa amesafiri na Mtume siku 7, Mtume alikuwa anapunguza amerudi, basi anaona siku 7 tu punguza. Ni ijtihad na kuelewa ulama katika hadithi. Mfano Abdullah bin Umar ni sahabi mtukufu, yeye na baadhi wa sahaba wameenda kule Russia, Tajikistan kule, mwenda ziara, memfunga barafu mwaka mzima, walikuwa wanapunguza sala mwaka mzima. Sasa masala hii ina kauli mbalimbali, Sheikh Abdurrahman, na kila mmoja na mashiko yake, ameelewa hadithi ya Mtume kwa hivi, lakini Mtume hajaweka wazi siku kadha punguza zaidi ya hapo, usipunguze. Mtume hajaweka wazi. Tumeelewa vizuri, mimi nirudie watu waelewe. Sasa kama unaona Sheikh anasema kile siku 7 ametegemea hadithi, ameelewa hivi, lakini Mtume kuweka wazi kuanzia hapa
Kwamba mwisho siku fulani, mwezi mmoja, wiki tatu, hakuna.
hakuna, hakuna. Lakini Mtume sala alikuwa yeye yuko safari ndefu siku 21, alikuwa siku Khaibar, kwa siku 20 21 alikuwa anapunguza sala. Je, kama alikuwa atazidisha siku ile ataendelea atapunguza, hatujui. Yeye ameenda kwa vita, vita imeisha wakati muda ile amerudi,
Na hajasema hapa mwisho.
hajasema. Sasa ulama wamekhtalifiana masala hii, na mimi nakubali kauli hii ambayo inasemaje? Sheikh Abdurrahman, umeenda wewe Nairobi safari, au umekuja Dar es Salaam, mfano umekuja Dar es Salaam kutoka Morogoro, uko msafiri, safari yako ina A na B, au umeenda India, sehemu yote, yani kiasi chukua sehemu yote umesafiri. Umekuja Dar es Salaam, kitu maalumu, unajua kitu hii inaisha siku fulani na wewe unarudi. Umeelewa vizuri? Maadama nimekuja kwa ajili ya harusi, harusi inaanza Jumamosi, Jumapili inaisha, Jumatatu wewe utarudi. Hii maana yake siku ya kurudi unajua maalum, yuko katika mkono wako na katika mkono wa Allah, lakini wewe unapanga wewe mwenyewe, una khiari yake, khiari yako wewe. Sasa umefika Jumaa, Jumaa toa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne unaruhusa kupunguza, maadama unajua siku maalum ya kurudi. Tumeelewa vizuri? Maana Mtume sasa ametoka Hajj al-Wadaa Madina kuja Maka, kama Maka siku alikuwa anapunguza. Baadaye siku ya 8 ameenda Mina, kulala Mina sallallahu alaihi wasallam. Hii jumhur ulama sala na khilafu mbali mbali, lakini mimi maadaama sala na khilafu mbali mbali na kila ulama ana mshiko wake, hadithi yuko wazi, Mimi mara nyingi tabia yangu napanda kufuata wengi wa ulama wanasema nini, wala haiko nasi wazi na ushahidi wazi. Sasa mtu namna hii ambaye anajua siku anarudi, maana mtume wakati ameenda hajjul wadaa anajua siku anarudi, siku nne toa siku imefika na siku anaondoka, siku nne anapunguza, baada ya siku nne hii akamilisha sala. Umeelewa vizuri? Lakini mtu sampuli ya pili, mtu aina ya pili anaenda sehemu, yeye anatafuta kitu fulani, anafuatilia kazi yake fulani kwa mtu, sio kwa mkono wake. Anaenda kwa dokta matibabu, analeta mgonjwa, ajui mgonjwa hii mpaka dokta atoe ruhusa. Huyu mtu hajui siku ya kurudi. Huyu mtu anasema maadama hali yako iko hivi, endelee kupunguza sala. Hii kauli imeona nguvu. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini ndani ya safari Muislamu mwambie apunguze sala? Maana mtu anapata tabu. Sasa madamu mtu yuko Dar es Salaam amekuja kufuatia kitu fulani na hajui inaisha lini, yani lini atarudi, bado taabu anayo, yeye ataendelea kupunguza hata kwa mwaka mzima kama amekaa Dar. Kama Abdullah bin Umar na sahaba radhiallahu anhum amekaa mwaka mzima kamzuia barafu safari, ilikuwa anapunguza, maana hawajui barafu itayuka lini, itaisha lini. Tumeelewa vizuri? Sasa kauli hii ni hii ambayo mimi naona nguvu. Tumeelewa vizuri au? Naam. Naomba kama urudishe kwa ufupi watu waelewe kuliko lugha yangu.
Bila shaka shekhe anakusudia kwamba mtazamaji, ikiwa kama umesafiri safari ambayo unajua nimekwenda kununua bidhaa fulani na mzigo bandarini utashuka Jumamosi, basi ikifika ile siku ambayo umekusudia kupokea mzigo wako, siku ile ikitimia siku ya 4, alafu nitarudi mzigo umetua, ukiongeza zile siku kamilisha swala kwa kuwa unajua na tarehe umepanga ya kurejea kwako. Lakini siku 4, baada ya siku 4 kamilisha swala. Lakini yule ambaye amekuja kwa dharura lakini hamiliki kile alichokijia, mfano huduma hospitali ama kuna chochote kile ambacho kimempelekea aje, hamiliki hicho, ila yule ambaye anakimiliki ampe ridhaa ya kurudi, huyu ataendelea kupunguza sala mpaka pale atakapotimiza haja yake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili ni kauli ambayo wanachuoni wengi wameizungumza na shekhe anaunga mkono kauli hiyo insha Allah. Wakina Jafari tunaokaa Dar es Salaam miezi mitatu tukamilishe. Naam, mtazamaji tunaendelea.
Sasa hapa nilikuwa nasema hivi, samahani jamani.
Naam, ndio.
Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi maana safari madamu mtu anayo shida, tabu na muda hajui, maana sheria imekusudia mtu apunguze kwa ajili mtu anapata tabu, na huyu hajui kurudi lini na tabu anayo. Tumeelewa? Tabu anayo, atumie. Na kama mtu kile anasafiri hata kupunguza hata kukamilisha tu sala zake, hana dhambi, sawa. Umeelewa vizuri? Yuko watu wengine kila anasafiri hata mimi nakamilisha bana, hata mimi kama naenda Maka mimi sisami swali kasr, nakamilisha, nitakapata thawabu rakaa nyingi hapo. Natoa nasaha hapo, watu wanaenda haji, nasaha sio lazima, bora wakati madamu uko Maka mji mtakatifu unasali hoteli, kauli na nguvu, Maka yote ni tukufu, na hata umesali ndani ya hoteli Maka ni rakaa moja ni 100, una nguvu hivi utukufu ya yani kuzidisha raka Maka yote utukufu, lakini kuzidi raka sio haram tu Kaaba au msikiti tu, ni Maka yote inaingia kauli ya nguvu katika ahli ilm. Kama nasali ndani ya hoteli, bora timiza ile upate kila rakaa 100,000. Kama umeshindwa kwenda, unaumwa, uko hotelini, kimeisha. Mimi nakamilisha sana ili nipate thawabu.
Mtazamaji, swali la mwisho kwa shekhe tupate kumpumzisha, tufunge basi insha Allah.
Sawa.
Naam, bila shaka tumestafidi kwa namna iliyokuwa nzuri, namna bora kupitia kipindi hiki cha Uliza Ujue, mashallah, kupitia shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahullah wa raahu. Niseme tu kwamba mimi ni Jafari bin Abdurrahman, mwanzo na wa kipindi hiki ni, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi inshallah. Tutaendelea kukujuza mengi ambayo usiyojua kupitia darasa hili hili la shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir. Wallahi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ukifuatilia utajifunza vingi sana. Ni Riyadh TV na Jafari Mti Mkuu TV Online. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.